Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake, nyonga mkaliaini wake, rahazizi wake, mrembo wake, mke wake mtarajiwa, mchumba wake mtarajiwa, mpenzi wake na majina yote ya kimahaba ambayo unaweza ukawaita. Ni Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu. Hapa bwana, tunafahamu leo ni siku ya wafanyakazi na Mei Mosi wanaita, au sio? Na serikali maadhimisho haya bwana yamefanyikia Singida. Unaona bwana, sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameweza kupost hapa video wakiwa bwana wanakwenda huko Singida kwa ajili ya kufanya show kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi. Unaona bwana. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo, tunafahamu hawa watu kutokana na kile ambacho Mange Kimambi anakuwa anakizungumzia kwamba bwana Zuchu anataka kuondoka Wasafi, Zuchu anataka kuachana na Diamond, Zuchu na Diamond hawapo sawa. So maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya kuwaona wako pamoja leo. Kama huyu hapa anasema Zuchu enjoy, huyu akaja akasema wewe mnafiki sana, tena mnafiki sio kidogo. Huyu akaja akasema tuchanganyeni jamani hadi tuache kuwafuatilia kwa umbea. Huyu akaja akasema wanakabia juu sana hawa jamaa. Huyu akaja akasema kwa kweli haki ya Mungu mbona wanatuchanganya sana. Kwa sababu kwamba kuchanganyikiwa tu au muwe machizi maana mtaongea wenyewe njiani. Huyu akaja akasema hadi tuchanganyikiwe, ila Zuhura mara aseme wana asilimia tu kwake za mapato WCB, mara hivi mara hivyo. Anasema hapo kuna asilimia ngapi ya kushikwa hivyo Zuchu bwana? Oh, eti sitaki mbichi hizi, subutu tulia. Akamalizia hapo kwa kuandika eti tulia. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba haki nimecheka sana hadi wanangu wameniuliza mama unacheka nini? Huyu akaja akasema Mange Kimambi abaki tu na voice note za Manara, aachane na mambo ya Zuchu. Huyu akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba mchanganyeni Mange Kimambi mpaka wafuasi wake wa wenye vichwa maji wamkimbie. Na huyu akaja akasema anayeumia ni King'ang'a, kwa sababu kwamba umeona hii dada wa taifa. Huyu akaja akasema mbona hapo anajichanganya mwenyewe. Anasema kwamba anaonekana kabisa hana furaha. Huyu akaja sasa kwamba nilikuwa naitafuta sana hii comment. Na huyu akaja akasema kwamba hatukimbii tupo naye hadi kieleweke. Kwa sababu kwamba sio Mange tu, hata familia ya Diamond Platnumz inavurugwa. Huyu akaja akasema kwamba kwani jamani anaumia nini? Pesa anatia kampuni. Anasema kwamba anaumia nini? Pesa anatia kampuni. Sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema kwamba watu wanachekesha jamani wanavomsema Mange Kimambi. Mange hana shida ila anaiteseka ni King'ang'a. So hizo ni comment za watu jamani.